Hapa na wadau wa soka, mashabiki wa Simba Sport Club leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Wydad Athletic Club. Wao wana matumaini gani kuelekea mchezo huu wa leo muhimu kwa timu zote mbili? Ni Wydad dhidi ambao watakuwa ni wageni wa Simba Sport Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipo nao hapa katika stendi ya zamani, wao wanazungumzaje, matumaini yao yapoje kuelekea mchezo wa leo? Faza, habari ya saizi?
Ni nzuri, habari yako?
Ni njema bana. Leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna shughuli.
Ndio, ni kweli, uko sahihi.
Na Simba dhidi ya Wydad unaenda kucheza mchezo wa muhimu kwa timu zote mbili. Simba mnahitaji mchezo, lakini pia Wydad wanahitaji mchezo. Kwa upande wenu ninyi mashabiki, mna matumaini gani kuelekea mchezo unaopigwa hapo baadaye?
Kwanza mimi mwandishi wa habari ni kushukuru sana, umekuja mahala sahihi na kwa muda mwafaka. Labda niseme kitu kimoja tu kwamba mimi ni shabiki lakini pia ni mchambuzi wa mpira. Sasa labda ngoja nichambue kitaalamu juu ya mechi ya leo kati ya Simba na Wydad. Kiuhalisia ukiangalia katika jicho la kawaida unaweza ukasema kama mechi ni sana, lakini kiuhalisia ukiangalia na kiufundi mechi itakuwa ni ngumu sana. Nianze na upande wa Simba. Ni timu ambayo kwanza ina mafanikio makubwa sana katika ligi ya mabingwa, lakini pia ni timu ambayo ina uzoefu wa hali ya juu sana. Sambamba napo anakutana timu ambayo ni mtetezi wa ligi ya mabingwa, hakuna shaka kila mtu anafahamu vizuri, lakini pia kuna kama mechi mbili tatu ameshakutana, matokeo yao yanaonekana kama wanalingana uwezo hivi. Niseme tu kwamba ni michezo ambayo kwa kweli inahitaji ufundi wa hali ya juu sana.
Ufundi wa namna gani?
Na nikupe mfano, Simba ukiangalia kama mwezi mmoja miezi miwili iliyopita ilikuwa kwenye transition period na matokeo yake wakati mwingine amepatikana kwa bahati sana, lakini utaona ujio wa kocha mpya kidogo kuna kitu fulani ambacho kimeonekana ndani ya muda mchache sana.
Kama kipi? Kama kipi?
Angalia kwenye safu ya ulinzi, utaona kwamba Simba katika dakika 40 ilikuwa na uwezo wa kuruhusu goli hata mbili, lakini ukiona tokea ujio wa kocha mpya Simba ina mabadiliko makubwa sana. Utaangalia kwenye Wydad mpira umechezwa, wamejaribu kudefend sana upande wa midfielder, wamecheza kwa uwezo, winga za pembeni tulikuwa tunaona mashambulizi, tuna mapungufu machache tu kwenye upande wa ushambuliaji. Lakini utaangalia kabisa kwamba wakati timu inalinda na wakati timu inashambulia, unaona ni kweli timu inapanda, inabaki swala la mbinu au uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kiufundi na ukiangalia generally utaona kwamba ni kweli Simba imebadilika.
Kimizania umesema Simba ina uzoefu katika michuano hii ya klabu bingwa, lakini ukiangalia kitakwimu lakini pia na namba za Wydad ni kama havilingani na Simba. Wydad bado yupo juu na Wydad inaenda kucheza na Simba ikiwa imeachana na mwalimu wake Adil Ramzi, sasa hivi wako na Benzati. Kiufundi hii unaionaje, unaizungumziaje kama mchambuzi na shabiki wa soka?
Brother, nashukuru sana mwandishi wa habari. Ukiangalia Simba wakati ina kocha ambaye amemaliza muda wake aliyofukuzwa, ni kweli kuna kitu ambacho kilionekana Simba ana mapungufu, lakini ndani ya mwezi mmoja tu ujio wa kocha mpya kuna kitu ambacho kilionekana. Sasa tuachane na habari kwamba inawezekana Simba ilikuwa katika vurugu, pengine hakukuwa na maelewano mazuri, lakini kuna kitu ambacho kilionekana kwamba ni kweli Simba amekipata ndani ya wiki mbili au mwezi mmoja. Niseme kwa upande wa Wydad ni kweli wamefukuza kocha wake ambaye hata last game amepata matokeo, kapata goli moja dakika za mwisho, na tunaangalia mechi mbili zilizopita, of course hakufanya vizuri, lakini ujio wa kocha mpya kwanza utawapa motivation, motisha kwa wachezaji, wanacheza ili kila mtu apate nafasi, lakini utaangalia hata ile push, ninaamini hawatataka kumwangusha kocha. Kwa mpira wa leo ukiangalia Simba ina kocha mpya, Wydad imekuwa na kocha mpya, itabaki uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa sababu ana benchi la ufundi, ninaamini kila mtu atacheza kwa tahadhari kubwa sana na mpira utakuwa tofauti kabisa na jinsi watu walivyokuwa nadhania.
Ugumu wa mechi ya leo kati ya Simba na Wydad upo wapi kiufundi zaidi?
Ya, niseme tu kwamba kuna kitu tukisema Simba leo yuko nyumbani na Simba anahitaji pointi tatu, ana cha kupoteza. Kama Simba atapoteza akapata sare itakuwa ni mechi ngumu sana, na atakajua kwamba anaweza ka step katika ile hatua. Tunaangalia Wydad pia anakuja leo na acheza na Simba, hana hahitaji matokeo mengine mbali na kushinda au sare. Leo inaweza kuwa ni game plan kwamba nani anacheza kwa mfumo upi, alafu nani apate goli kwa kutumia mbinu zaidi. Lakini mchezo wa leo naamini utatawaliwa na spidi, kwa maana kwamba kasi sana. Simba atacheza kwa kasi ili aweze kupata matokeo ya haraka. Wydad atakuja kupata matokeo au kupata sare. Kwa hiyo naamini mchezo wa leo utakuwa ni wa kasi sana. Kwa hiyo itabaki ni mbinu za mchezaji mmoja mmoja na experience za mchezaji mmoja mmoja. Ninaamini mchezo utakuwa ni mgumu sana.
Naam, ukiwa kama mchambuzi lakini pia shabiki, karata yako unampa nani kuelekea mchezo wa leo ukilinganisha vikosi vya aina mbili, thamani, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuelekea mchezo wa leo?
Brother, niseme kitu kimoja. Tunatambua uwezo wa Wydad, mchezo, mbinu, economical, kwa maana kwamba Kiuchumi au kifedha, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Wydad hauwezi kulinganisha na Simba. Ukiangalia mafanikio aliyopata Wydad ndani ya miaka 4 huwezi kulinganisha na Simba. Lakini all in all yote yanabaki kuwa kwenye makaratasi. Dakika 90 zitatoa maamuzi ndani ya uwanja. Nikupa tu mfano mzuri kwenye English Premier League kule Uingereza. Liverpool ni timu moja ambayo ukisema katika ubora duniani tunaijua. Man City tunajua, lakini timu ambazo mpaka leo hii ndugu zangu wale wataalamu wa kubeti hata siku hizi hawazipi matokeo. Kwa hiyo niseme tu kwamba matokeo yatabaki kuwa uwanjani ndani ya dakika 90 na habari za takwimu kwa maana rekodi kwenye makaratasi itabaki kwenye makaratasi.
Hawana hamu. Kwa hiyo maana kwamba umekataa na umekanusha ile kauli ya kusema kwamba advantage home kwa Simba haipo, isipokuwa wasingie na hicho kitu na badala yake wafanye maandalizi ya kutosha ambayo atawafanikisha kupata matokeo katika mchezo.
Mimi ni Ya niseme kwamba kwa asilimia kama 51 nimpe Simba kwa sababu yuko nyumbani na kwa uzoefu wana head to head kati ya yeye na Wydad matokeo pia huwa yanatoa tathmini fulani. Kwa hiyo niseme nimpe Simba asilimia 51, Wydad nimpatie asilimia 49, lakini yote ni yote niseme kwamba dakika 90 zitatoa nani atakayekuwa mshindi wa mchezo.